Gen Men. Let's go. Do it for the many.
The female rapper Iggy Azalea ameonyesha kutokufurahishwa na taarifa ambazo zimesambazwa na moja kati ya chanzo cha habari kujumuishwa kwenye list ya wasanii ambao wana beef na female rapper mwenzake Nicki Minaj. Kuna hii tweet ya New York Post ambayo ilikuwa ikimzungumzia Nicki Minaj mpaka mafanikio yake kupatiwa tuzo ya heshima MTV Video Vanguard Winner, na kusema kwamba baadhi ya wasanii ambao wana beef na Nicki Minaj ni pamoja na Cardi B, Mariah Carey, Miley Cyrus pamoja na Iggy Azalea. Hii ni taarifa ambayo New York Post waliweka Twitter, and baada ya Iggy Azalea sasa kuiona akaamua kuichukua na kushusha comment kwa kusema kuwa ni kwa nini anajumuishwa kwenye list ya hawa female artists ambao wana beef na Nicki Minaj, na kuendelea kwa kusema kwamba hajawahi kumzungumzia kwa lolote baya Nicki Minaj. Hii sio mara kwanza kwa Iggy Azalea kuhusishwa kuwa kwenye beef na Nicki Minaj since mwaka 2014, kipindi ambacho Nicki Minaj alipokuwa ameshinda kwenye tuzo za BET at the Female Hip Hop Artist kwa mwaka wa 2014, akaamua kurusha jabs kwa baadhi ya wasanii, na moja kati ya watu ambao walitajwa kwamba amelengwa na Nicki Minaj ni pamoja na Iggy Azalea kwa kudai kuwa kwenye speech ambayo alitoa na kusikika akisema kwamba ukiona ame spit bars ama kazi yote imetoka ni yeye mwenyewe ameandika, yani ameandika mwenyewe, na kuna wasanii wa kike ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana kwenye game ya rap lakini wanaandikiwa mistari. So hii ni comment ambayo watu walimhusisha Iggy Azalea ambao by then alikuwa kitamba na hate ya fans. Kwa mwaka huo, baada tu ya taarifa hizo kuchukua nafasi sana ya Nicki Minaj kuwa connected na Iggy Azalea kupitia Twitter, akaamua kuweka mambo sawa Nicki Minaj mwenyewe, ambapo alikuja kutweet na kusema kuwa media zimemtengenezea, yani kwamba zinamtengenezea mazingira mabaya kati yake na Iggy Azalea, na kuwa atajitahidi sana kujiweka kando kutokana kuwa anaamini hata wasanii wa kike wana uwezo wa kujiandikia wao wenyewe. Tweet iliyofuata akasema kwamba tayari nilikwisha kumpongeza Iggy Azalea kutokana na kufanikiwa ama kufanya vizuri sana na hate ya fans. Tena nilizungumza haya hadharani kabisa na ninajivunia uwepo wake kwenye game la muziki. Wasanii wote wa kike ambao walipata nafasi ya kuwa nominated kwenye tuzo hizo za BET, anawashukuru uwepo wao. Na ukiachana hayo yote, last week kipindi ambacho single ya Nicki Minaj inashika nafasi ya kwanza on Billboard Hot 100 kwa mara ya kwanza, Super Freak Girl, kupitia kwenye akaunti ya Twitter Iggy Azalea alisema kwamba Super Freak Girl huu ni wimbo ambao ulitayarishwa kuja kufanya vizuri sana, ni kuwa hit na ni sound kubwa sana kwa kufanyika kwa Nicki Minaj. So kwa haya ambayo ameendelea kwa sasa, ameamua kuyatolea ufafanuzi kwamba hana beef yoyote kati yake na Nicki Minaj. Hii hapa ni SNS Media.